Ni maono ndio yanayopelekea mambo haya kutokea. Maono yetu ni kuwa na senta ya kanda. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina kanda 7.
Mpendwa Baba Askofu wetu mkuu Mchungaji Daktari Barnabas Mtokambali na mama yetu mpendwa Glad Mary Mtokambali, itifaki ikiwa imezingatiwa, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na kutuwezesha kufikishwa chuo hiki hapa kilipo leo. Hakika mkono wake umetusaidia. Ninapenda kumshukuru sana na kupongeza askofu wetu mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambali kwa maono haya makubwa ya kuinua na kuendeleza elimu ya Biblia katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya uongozi wake mahiri. Tunakupongeza kwa maono haya yaliyokuwa ndani yako kutimizwa hii leo. Hongera sana. Lakini pia napenda kuwashukuru washirika wenza kutoka shirika la Priority One chini ya uongozi wa Mchungaji Daktari Sam Johnson kutoka Marekani. Napenda kutoa shukrani kwako wewe pia Mheshimiwa mkuu wetu na mchungaji wetu kiongozi wa kanisa hili kwa sababu ya kukubali kutumiwa na Mungu kuwa kiungo muhimu baina yetu kanisa la Tanzania Assemblies of God na taasisi hii. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wote waliohusika na kazi hii, akiwemo msanifu wetu mchungaji na architect Yale Didondo na timu yake yote kwa moyo mkuu wa kazi. Pia tunashukuru sana maaskofu wa majimbo ya Pwani Magharibi, yani mchungaji Mwakisyala na kamati yake waliofanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa eneo hili linapatikana. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu hayati mchungaji Jonas Petro Mkoba na kamati yake kwa utekelezaji wa awali wa maono haya. Napenda kushukuru bodi ya chuo cha NEPC, yani North Eastern Bible College, kilichoitwa kwanza hapo Harvest, Global Harvest, kuwa wamekuwa na ushirikiano mzuri wa kuhakikisha haya maono yanatimia. Kipekee napenda kushukuru sana mchungaji Ezekiel Mwakajwanga aliyekuwa mkuu wa chuo pamoja na walimu wote wa Global Harvest kwa utumishi wao uliotukuka. Historia ya chuo cha kanda ya Kaskazini Mashariki, Northeastern Bible College kwa kifupi. Maono ya kuanzishwa kwa chuo hiki yalikuwemo katika moyo wa askofu wetu mkuu Barnabas Weston Mtokambali. Askofu wetu mkuu alishirikisha halmashauri kuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, nao wakalikubali wazo hili na kulibeba, na pia kupitia vikao halali vya kikatiba vya kanisa la Tanzania Assemblies of God ikapitishwa na kuingizwa kwenye dira ya maendeleo ya kanisa letu. Hatua za utekelezaji wake zikawa kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni kupata eneo ambalo chuo hiki kingeweza kujengwa kulingana na maono ya kuhudumia kanda ya Kaskazini Mashariki mwaka 2013. Tunawashukuru sana makamu askofu mkuu ambaye wakati huo alikuwa pia mkurugenzi wa miradi akishirikiana na Askofu Mwakisyala na aliyekuwa mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya elimu hayati mchungaji Jonas Petro Mkoba kutoa muda wao na wakati mwingine hata fedha zao kuhakikisha maono ya kanisa kuwa na chuo hiki cha kanda ya Kaskazini Mashariki yanatimia. Walifika kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha na kufanya mazungumzo na uongozi wa halmashauri. Ofisi ya halmashauri ya mji wa Kibaha ikatupatia eneo la ekari 9 kwa awamu ya kwanza. Pia kwa mazungumzo baina ya uongozi wa idara ya elimu na uongozi wa jimbo linalosimamiwa na Askofu Mwakisyala kwa upande mmoja na wananchi wenye maeneo kwenye mazingira haya Kwa upande wa pili yaliendelea na kupitia ofisi ya ardhi ya halmashauri ya mji wa Kibaha tukapata ongezeko la eneo kupitia amekufikia ekari 40 kwa kuwafidia wananchi kwa mujibu wa sheria kama itakavyoelezwa hapo chini. Mpango wetu wa kanisa wa mwaka 2020 hadi 2023 ni kufuasa washirika 9,000, kuzalisha wachungaji 45,000, kupanda makanisa 40,000, kuandaa wa missionari 200, kupata wainjilisti 4,000 ili kutimiza azma hii. Kanda ya Kaskazini Mashariki yenye kitovu chake katika chuo hiki cha Biblia itakuwa inatakiwa kujenga uwezo wa kusomeshwa wachungaji katika kanda. Uongozi wa idara ya elimu taifa ulishirikisha bodi ya chuo na kamati ya utawala ya chuo ya Global Harvest juu ya kuanzishwa kwa chuo chenye sura na muundo ya vyuo vingine vya bweni. Jambo hili lilipopelekwa kwao likapokelewa vema, na jambo hili walishirikishwa pia walimu na watendaji wote wa chuo pamoja na wanafunzi, na wote kwa nia moja waliliafiki jambo hili la maendeleo ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Hapo awali chuo kiliitwa Global Harvest Bible College. Kutokana na vyuo vyote vya kanda kuitwa kwa majina ya kanda zao, ililazimika chuo hiki pia kuitwa kwa jina la kanda ya Kaskazini Mashariki ya North Eastern Bible College, NEPC kwa kifupi. Ujenzi wa chuo. Chuo cha North Eastern Bible College kinajengwa kwa uhisani wa marafiki wetu Priority One chini ya mkurugenzi wake Reverend Dr. Sam Johnson kutoka Marekani. Wakandarasi wa ujenzi ni Movadas Company Limited kutoka Dar es Salaam na Masterpiece Consultants ya Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Architect Reverend Yaled Dondo. Gharama za ujenzi. Mpaka sasa mradi huu wa ujenzi umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1,700,340,000. Mpaka kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa chuo itagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 2,800,901,000 kwa awamu hii ya kwanza. Majengo yaliyopo sasa: nyumba za watumishi yani staff apartments 6 ambazo ni hizi hapa kushoto kwangu, na ziko kwenye jengo moja la ghorofa, na tunafanya hivi ili kuweza kutumia vizuri ardhi tulionayo. Jengo la madarasa lenye vyumba 12 upande wa kulia kwangu hapa, ambapo ndipo jiwe la msingi tumeliweka hapo, na ndipo utakapokwenda Baba Askofu kwenda kuliweka rasmi siku hii ya leo. Jengo hili lina vyumba 12 ambavyo kwa sasa vipo vitakavyotumika kama bweni, madarasa na ofisi za muda. Awamu ya pili inatarajiwa kuanza mwezi Mei 2024 ambayo itagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3,777,444,834 na senti 60 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala na jiko pamoja na bwalo, ambayo itakuwa pamoja na bwalo la chakula. Ukubwa wa eneo lote la chuo. Eneo lote la chuo kwa ujumla lina ukubwa wa ekari 40, ambapo mpango wa kufidiwa wa viwanja unaendelea, lakini kuna maeneo ambayo tayari tumekwisha kufidia kama ifuatavyo. Jumla ya viwanja vilivyoko ni viwanja 48. Kwa ujumla itagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 31 Na 33,100 tu. Tumekwisha fidia viwanja 14 kwa shilingi milioni 486 na 3,100. Viwanja 34 sawa na shilingi milioni 545 na 30,000 tu. Fedha hizi zote zinatoka katika maeneo makubwa mawili. Kwanza ni 5% ambayo kanisa la Tanzania Assemblies of God linatoa kwa ajili ya kutegemeza idara ya elimu. Wagusa mioyo wafanye kazi pamoja nasi, ikiwemo hilo shirika au taasisi ya Priority One. Kwa awamu hii ya kwanza tulipokea kutoka kwa wahisani wetu kupitia askofu wetu mkuu kiasi cha shilingi milioni 587,370,750 tu kwa ajili ya kufidia viwanja. Hilo neno tu nimeliweka kwa sababu tu ni lugha ya fedha, lakini ni hela nyingi mno. Uongozi wa chuo kwa sasa, Mchungaji Wilmina Kokwijuka Mwimbula ndiye anakuwa kaimu wa mkuu wa chuo cha Biblia cha kanda ya Mashariki Kaskazini, na Mchungaji Kennedy Lukilo ni mwalimu wa taaluma wa chuo hiki cha NEPC. Mchungaji Bryson Mwimbula ni mwalimu na Kathleen Muhiru ni mchungaji mtawala na librarian. Wakufunzi na walimu. Ili kuweka uwiano kwenye vyuo vyetu vyote, walimu wake wametakiwa kuchagua kuwa aidha ni full time, yani walimu ambao wamechagua kuwa walimu moja kwa moja na hawana makanisa na hawana commitments zingine, lakini au wawe part time, yani wale ambao wanafanya kazi zingine ikiwa ni pamoja na kuchunga na ualimu. Lakini kwa sasa walimu watatu walichagua kuwa part time na kubaki na makanisa yao, hivyo watafundisha chuo kwa wito maalum panapotokea uhitaji wa walimu kwa kusaidiana na waliopo katika chuo hiki mama, ili kubeba mzigo wa kozi zilizopo. Walimu hawa waliochagua kubaki na makanisa yao na hivyo kuto kuendelea na ile hali ya kuwa full time instructors ni wa kwanza Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga ambaye pia alikuwa ndiye mkuu wetu wa chuo cha Biblia cha Global Harvest, na Mchungaji Isaac Chalo, yeye alikuwa mkuu wa taaluma, na Mchungaji Isaya Mzoro ambaye alikuwa msajili wa chuo hiki. Kwa sasa kozi zitakazofundishwa katika chuo hiki, tunatazamia kutoa shahada ya Biblia na Theolojia kwa credit hours 128 kwa wanafunzi watakaa hapo na kujifunza kwa credit hours 128, na tutatoa pia certificate au cheti cha Information Technology ICT, utangulizi wa TEHAMA, na pia tutakuwa na diploma huko baadaye, diploma katika Biblia na huduma za kanisa yenyewe itaanzishwa baada ya miundombinu ya chuo hiki kukamilika. Kwa sasa tuna kozi mbili tu, BA na certificate ya ICT. Kufunguliwa kwa chuo. Kutokana na hali ya ujenzi ilivyo sasa, chuo kitafunguliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 kwa wanafunzi wote wa bweni wa shahada ya Biblia na Theolojia na wale wa TEHAMA ICT. Ili haya tumeyafanya ili mkandarasi wetu aweze kukamilisha vile vilivyosalia.
Lakini namshukuru Mungu tuko kwenye hatua nzuri sana. Mwisho ninakushukuru tena wewe askofu wetu mkuu kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uwekaji wa jiwe la msingi la chuo chetu cha kimkakati. Na washukuru pia wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wote wa baraza watendaji kutoa muda wenu kuja katika hafla hii. Napenda kuwashukuru washirika wote na wageni wote waalikwa kwa moyo wenu wa ushirika. Mungu awabariki sana. Kwa hakika imekuwa kama tunavyokiri katika kipindi cha miaka yetu 13 ya moto wa uamsho, ya kwamba pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana na Mungu akubariki.
Mimi naitwa Reverend Architect Yared Dondo, ndio msanifu mwelekezaji au consultant wa mradi huu ambao kwa kiwanja hiki majengo yatakuwa 7. Haya ni mawili tu, lakini tutaendelea tunavyozidi kuendelea kama alivyozungumza mkurugenzi. Hapa tulipo au hapo mlipokaa ninyi patakuwepo ofisi. Ofisi zitajengwa za ghorofa 2, na sisi tulipo hapa chini ndipo itakuwepo dining hall pamoja na jiko. Alafu chini ya hili jengo la staff pale chini kiwanja kinaendelea, ndipo tutakuwepo na mabweni ya wanawake, na upande wa chini tena kule kutakuwa ni mabweni ya wanaume. Alafu juu ya hapo kutakuwepo na ukumbi mkubwa wa watu 7,000. Kwa hiyo unazidi ule wa Dodoma CBC, itakuwa wa watu 7,000. Lakini kuna viwanja kule, kuna nyumba zingine zitaendelea, na huku kuna vitu vingine ambavyo vitaendelea kadri ambavyo Mungu atatuwezesha. Sasa ni furaha yangu kwa tambulisha kwenu wajenzi. Naomba wajenzi wote, mafundi, mafome, ni mainjinia wasimame tu wa wave hivi mikono, wako kule kwenye vibanda vya Pepsi. Amen. Jamani, hao ndio wajenzi wetu. Lakini pamoja na hao wajenzi walikuwepo washirika wa kanisa la hapa Boko Timiza ambao ndio wamefanya usafi kote huku, pamoja na kwamba hatujamaliza. Naomba wasimame pia nao wapunge mikono pamoja na mchungaji wao mzuri. Naomba wasimame washirika wa Boko Timiza hapa TAG wako pale. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa nizungumze au mambo mawili matatu ni kwamba tulipoanza hapa ujenzi, kweli TANESCO walikuwa cooperative, walitusaidia. Jamani, tuna umeme wa 3 phase tayari tangu tumeanza ujenzi, na sio rahisi kupata umeme wakati huna jengo lolote, lakini kwa kweli wametupenda na wakatupa huo umeme, na maeneo yetu huku haukatiki katiki. Kwa hiyo kazi inaenda kama tu kawaida vizuri. Lakini kitu kingine, tulijaribu kutafuta maji kwa ajili ya ujenzi. Kweli tumetumia maji ya kununua tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kila siku sio chini ya 100,000, kwa sababu ujenzi unahitaji kweli maji, kwa sababu huku bado DAWASCO hawajafika. Lakini idara ilishughulikia habari za kuchimba kisima na tunayo maji mengi, ila tu tulipoyapima yakaonekana kwamba yana chumvi, hayafai kwa ajili ya ujenzi. Lakini jina la Bwana libarikiwe, tumepata mtambo ambao unabadilisha yale maji, kuondoa ile chumvi, na maji yanayopatikana hapa ni sawasawa tu na maji ya chupa haya, yani ni matamu kama ya chupa. Mambo mengine ya kitaalamu, kwa umefungwa pale juu na utatumika pia kwa ajili ya shughuli zote za hapa. Ila tu ni kwamba katika maji lita 1000, lita 700 yanapotea kwamba hayafai, lakini lita 300 ndio yanafaa kunywa. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kwa siku moja unaweza kupata lita 3000 ambayo inatosha kwa ajili ya matumizi ya hapa, lakini mengine inabidi yatumike kwa ajili ya kumwagilia bustani au shughuli zingine au kutengeneza bwawa la samaki ambayo huko baadaye itaendelea. Lakini kingine ni swala la kutumia matumizi vizuri, kwa sababu mabweni hayapo bado, lakini inabidi kazi iendelee na wanafunzi walale. Kwa hiyo ghorofa ya kwanza tumetengeneza, taonyesha jinsi ambavyo darasa moja unaweza ukagawanya na ukapata wanafunzi Zaidi ya 40 wakalala pale, lakini wakajiona kama wako kwenye vyumba vyao. Na tulichofanya ni kwamba pamoja na kwamba ni darasa, design ya mwanzo ilikuwa na vyoo tu peke yake, lakini kwa sababu hiyo tumeweka na mabafu level zote kuanzia chini, first floor na second floor, na mabafu yapo kwa maana ya kwamba kama jimbo linafanya au kanda wanafanya mikutano yao, bado wanaweza kutumia madarasa na wakalala na bado wakaoga na shughuli zingine zikaendelea pasipo matatizo yoyote. Kazi tulianza April, ni miezi 8 tu tumefika hapa, na tunategemea katika mwezi mmoja ujao watu wanaweza wakaendelea kuishi. Milango imeshafungwa, taa zinawaka, feni zinafanya kazi, usafi ndio unaendelea. Kwa kweli hatuna shida nyingine yoyote zaidi ya kuanza kazi, na Mungu awabariki.
Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba leo tunaweka jiwe la msingi katika chuo hiki cha Global Harvest, na hapa niko na mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu ambaye sasa tutapata mawili matatu atueleze kwa jiwe la msingi, lakini pia tuambie maana pale Ubungo kulikuwepo na vyuo viwili, kulikuwepo na University pamoja na Global Harvest. Sasa atatueleza ni chuo kipi ambacho sasa kimehamishwa kuja huku Kibaha Pwani. Bwana asifiwe.
Amina.
Hongereni.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Amina. Pole na shughuli za hapa.
Ninamshukuru Mungu kwamba shughuli zinaenda vizuri na tuko kwenye hatua nzuri.
Kwa kweli niwapongeze kwa sana. Kumbuka tulikuja hapa palikuwa ni pori kabisa, lakini nimeona mmekwenda kwa kasi, majengo yameshajengwa. Hongereni sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu ametuwezesha. Tumefika hatua hii, sasa tunakaribia kuhamia.
Asante. Twende kwenye tukio sasa la leo ambalo limetufanya tuje huko Kibaha.
Tukio lililotuleta hapa leo ni kuweka jiwe la msingi la chuo hiki ambacho kilikuwa kikijulikana kama Global Harvest, ambacho kilikuwa pale Dar es Salaam Ubungo, lakini kwa sasa tunakihamishia hapa na hapa kitakuwa kikiitwa North Eastern Bible College cha Tanzania Assemblies of God.
Okay, na pengine tujue kule Global pale Ubungo kilipokuwa kilikuwa na wanafunzi wangapi na huku sasa mimi kwamba kitachukua wanafunzi wangapi, kwa sababu hili eneo naona ni kubwa.
Kwa pale tulikuwa na program za aina mbili. Tulikuwa na wanafunzi wanaokuja asubuhi ambao wanasoma asubuhi mpaka saa 7 mchana, lakini tulikuwa na wanafunzi wanaoanza saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku, ambapo kulikuwa na kilikuwa ni chuo cha day, kwa hiyo hakikuwa Residential Bible College. Ila hapa tuna faida mojawapo ambayo tutakuwa nayo kwamba wanafunzi watakaokuweko hapa watakaa bweni moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tuna kijenga kina ukubwa sawa na kile cha Dodoma au zaidi kidogo, ambacho Dodoma kina capacity ya kuchukua wanafunzi au uwezo wake wa kubeba wanafunzi 500 kwa wakati mmoja. Na hapa kitakuwa na uwezo huo huo wa watu 500 kwa wakati mmoja. Lakini hapa patakuwa na program mbili kwa sasa. Sasa hivi tunaanza na programu hiyo ya Bachelor of Arts ya Bible and Theology, lakini ya Biblia na theolojia lakini kuna kozi nyingine ambayo itatolewa hapa au masomo mengine yatatolewa hapa ni ya ICT, yani TEHAMA, utangulizi kwa TEHAMA. Kwa hiyo tutakuwa na vitengo viwili hapa kwa sasa tunavyoanza navyo. Hiyo ikitatolewa, TEHAMA itatolewa kwa ngazi ya cheti.
Asante. Tunafahamu pale Ubungo kulikuwepo na vyuo viwili, kwamba kulikuwepo na Harvest pamoja na University. Pengine labda ni vigezo vipi ambavyo vimetumika mkaacha chuo kimoja mkaleta huku Harvest?
Ni maono ndio yanayopelekea mambo haya kutokea. Maono yetu ni kuwa na senta ya kanda. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina kanda 7. Ni kanda hii tu ambayo ilikuwa haijawahi kuwa na senta yake. Ndio sababu tumeona ni vyema sasa tutimilize yale yaliyomo kwenye mpango mkakati wetu au dira ya maendeleo ya kanisa la nchi. Kwa hiyo imetutaka tuweze kuwa na kituo, na kanda hii sasa hapa ndipo kituo chake.
Okay.
Kwa hiyo hapa wanaokuja ni wale wale wanaosoma BA, na kule wanabakia wanasoma BA, lakini wale kule wanasoma kwa njia ya masafa na wamebakia pia na wale wa asubuhi watasoma mpaka saa 7, lakini pia wale wa jioni watakuwepo tena wanaendelea Kituo kile kule hatujakifunga. Tulichokihamisha, tumehamisha chuo kinachoitwa Global Harvest ambacho tumetaka kiwe chuo cha bweni kama kile cha Dodoma na vyuo vingine vyote vya bweni. Mwanafunzi atakaa hapa kwa muda wa majuma 10, halafu anaondoka, anaendelea na anaenda likizo tena, atarudi kwa majuma 10, na hiyo itakuwa inachukua miaka 3 mpaka miaka 4 kumaliza kozi yake ya shahada ya Biblia na theolojia.
Okay. Na chuo hiki kinaanza lini?
Chuo hiki tunatarajia kufungua kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024. Masomo yataanza hapa rasmi.
Nikushukuru. Nazungumza sasa na anayetufuatilia, pengine hizi taarifa zimekuwa ni ngeni kwake, zungumza naye tunapokwenda kuhitimisha.
Ninashukuru kwamba mimi ni kama nilivyokwisha kutajwa tangu mwanzo, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu taifa na ni mkuu wa chuo vile vile hapo Mwanza. Chuo cha Biblia kama hiki kiko pale Mwanza jijini, na kwa neema ya Mungu ninasimamia vyuo vyote 9 vya kanisa la Tanzania Assemblies of God, vyuo vya Biblia, lakini kuna chuo kimoja cha uinjilisti pia kiko kule Lindi. Kwa hiyo inafanya jumla ya vyuo 10 ninavyovisimamia. Lakini pia kuna chuo kingine cha ufundi cha TAG ambacho nacho kiko chini ya idara ya elimu, nacho ninakisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninasimamia vyuo vya Biblia na elimu kwa ujumla ya kanisa zima la Tanzania Assemblies of God. Na nakushukuru kwa kunisikiliza, na Mungu akubariki sana.
Asante baba.
Amen.